Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo. Leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne, mtazamaji, ni siku ambayo tumeshuhudia mengi kabisa katika nchi hii. Kumbuka ya kwamba mswada wa marekebisho wa BBI leo hii umepata ama umepiga hatua kubwa baada ya kupitishwa na zaidi ya mabunge 28. Kumbuka ya kwamba leo hii mabunge takriban 18 yalikuwa yakijadili mswada huo, na ni kwamba kufikia sasa hivi zaidi ya mabunge ya kaunti 10 yameweza kupitisha mswada huo, na hivyo basi kumaanisha kwamba imepita ile idadi ya mabunge ya kaunti 28 ambayo ilikuwa inahitajika ili kuhakikisha kwamba mswada huo unaelekea katika hatua ya pili. Na bila shaka mtazamaji, pengine tu kukujuza baadhi ya yale mabunge ya kaunti ambayo tayari kufikia sasa yamepitisha mswada huo hivi leo. Mtazamaji, kunayo kaunti ya Narok, Kirinyaga, Nyandarua, Nyeri, Lamu, Machakos, Murang'a, Bungoma, Kitui, Taita Taveta. Mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mabunge ya kaunti ambayo yameujadili mswada huo hii leo na kuupitisha, kumaanisha kwamba unaelekea katika hatua ya pili baada ya kupita yale mabunge 28 ambayo yalikuwa yanahitajika katika mchakato huo mzima. Na hivyo basi, mtazamaji, tutakuwa tunazidi kujadili hayo hapa kwenye Tamrini. Tutakuwa tunaangazia hatua itakayofuata ni ipi na pengine kupitishwa kwa mswada huu katika mabunge ya kaunti kuna maana gani. Na hivyo basi tutakuwa tunazungumza naye Kasim Sawa Tandaza ambaye ni mbunge wa Matuga, na bila shaka ni mjadala ambao tutakuwa tunaujadili hapa kwenye studio, lakini hebu kwanza tuanze kwa kupata shajara. Naam, karibu sana mtazamaji, naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Na bila shaka kwenye mitandao ya kijamii zungumza nasi kupitia kwenye Twitter @KBC Channel 1, @Nancy Okware, na vilevile taarifa hizi zinapeperushwa moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa Facebook @KBC Channel 1 News. Na basi kama nilivyokuwa nimekujuza ni kwamba leo hii tunazidi tu kuzungumza kuhusiana na mswada wa BBI. Kumbuka ya kwamba kufikia sasa hivi zaidi ya mabunge ya kaunti 28 yameupitisha, na ndio idadi ambayo ilikuwa inahitajika. Siku ilipoanza, wiki ilipokuwa ikianza, wengi waliita Super Tuesday, kumaanisha kwamba kulikuwa na mabunge mengi ya kaunti ambayo yalitarajiwa kuzungumza ama kujadili mswada huo. Hivyo basi uamuzi umeshatolewa katika mabunge zaidi ya 28, na hivyo basi tutazidi kuzungumzia hayo nikiwa naye mbunge wa eneo la Matuga Kasim Sawa Tandaza. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio zetu leo hii.
Asante sana Kwara na wasikilizaji wetu watukufu. Naam.
Tukianza kabisa, hebu tuzungumze kuhusiana na hii Super Tuesday, manake wengi ni siku ambayo hata kabla ya mabunge ya kaunti kuelekea pale debeni kwenda kujadili, wengi walikuwa wanaita Super Tuesday. Hebu tueleze sasa kauli yako kuhusiana na siku hii, manake tayari mabunge zaidi ya 28 yameshapitisha mswada huu.
Hii ilikuwa inaweza kuitwa Super Tuesday kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo mabunge mengi walikuwa wameweka Jumanne hii ya leo kwamba wataweza kujadili huu mswada bungeni na aidha kuupitisha ama kuukataa. Na ilikuwa ni super kwa sababu hata yale mabunge ambayo yalikuwa wanatarajia kuizungumzia hii hoja leo, mengi katika zile walizokuwa wakizungumza na wananchi, zile wanaitwa public participation, walikuwa washaamua tayari kwamba wanakuja kupitisha Tuesday. Jumamosi hii iliyopita mimi mwenyewe nilikuwa Lamu na wabunge wenzangu kutoka maeneo ya Pwani na magavana pale, na kauli ilikuwa moja, kuanzia spika wa bunge, wa MCAs walikuwa pale na wananchi walikuwa pale, kwamba Tuesday, yani leo Jumanne, ni formality, ni kama kusherehekea, lakini wao kauli yao ni kwamba hii BBI, huu mswada wa BBI upitishwe. Hali kadhalika kwa makaunti mengine. Nikizungumzia kaunti yangu ya Kwale, ijapokuwa hawajakaa leo, lakini naweza kuzungumza kinaga ubaga kwa uhakika kwamba hata huko hali ni hivyo hivyo, wananchi wameikubali, ma MCAs wameikubali. Ni vile taratibu lazima zifuatwe. Kwa mfano wao wiki hii watakuwa wanafanya ile public participation, ndio maana hawajakaa leo, lakini wakishakaa moja kwa moja jawabu lipo, litaongezea tu zile kwamba counties ambazo zitakuwa zimepitisha huu mswada. Naam.
Naam, na pengine siku hii imekuwa na maana gani kwa huu mswada wa BBI? Manake kufikia wiki jana baada ya yale mabunge ambayo yalikuwa yamejadili mswada huu, kufikia siku ya Ijumaa zaidi ya mabunge 11 tayari yalikuwa yamepitisha. Hapo jana tukaongeza yakafika 12, na leo hii tunaona ya kwamba idadi hiyo imepiku ile ambayo ilikuwa inahitajika. Kupiku kwa idadi hii kuna maana gani kwa mswada huu sasa hivi?
Hii ina maana kwamba kwanza tuanzie na pale wakati tulipochukulia zile signatures. Ilikuwa kwa uchache ni lazima zipatikane milioni 1. Nafikiri ripoti ya jana ilikuwa zimethibitishwa zaidi ya milioni 3.
Naam.
Lakini wakati tulipofika milioni 1, IEBC wakawa wana uhuru wa kutoa kuzipeleka kwa counties kwa sababu ile kwa uchache, ule uchache unaohitajika ushapatikana. Sasa hii siku ya leo Super Tuesday ambayo sasa mabunge zaidi 24, ujue kwamba uchache ni 24, maanake bunge zetu siku 47, zaidi ya nusu inakuja 24 ambayo ishapatikana. Hii inamaanisha moja kwa moja wale maspika ya zile bunge ambazo wamepitisha, ambazo zimepitisha 24, wanaandika sasa zile certificates kuregesha, ambao sasa hivi next stop mahali ambayo inaingilia ni katika bunge. Kwa hivyo maspika wetu wa bunge akishapata, hata kama wale wengine bado, kwa sababu ule uchache ushapatikana, inamaanisha moja kwa moja mswada sasa unapokuja ni bungeni, ambapo pale tunakaa. Na hata hapo naweza kusema bila shaka kwamba vile wananchi wenyewe wamezungumza wa mashinani kuanzia kule kwa counties, na ni moja kwa moja hata hivyo, isipokuwa ushabiki labda wa siasa nyingine ambao watu huchanganya BBI na siasa ya 2022. Sioni mbunge yoyote ambaye atakuwa na hoja ya maana. Pengine anaweza kusimama kufurahisha mtu fulani, lakini ikiwa ni hoja ya maana katika bunge langu ambao ninakaa na wenzangu, sioni kama kutakuwa na mtu ambaye atakuwa na hoja ya maana ya kuipinga. Ijapokuwa sisi katika bunge la kitaifa tuikubali tusikubali, bado ni lazima referendum iweko. Nafikiri hii ndio umuhimu ambao wasikilizaji na wananchi ni wajue kwamba jukumu kubwa lilikuwa katika counties. Wao wangeiangusha basi moja kwa moja ingekuwa hakuna referendum. Lakini jukumu letu la bunge tutaijadili, lakini sisi hatuna ile kwamba tuna 2/3 ama tuna wingi, tukikataa kwa vyovyote vile ni lazima iende kwa rais, na rais nayo ikienda hana na yeye pia uamuzi mwingine isipokuwa. Kwa hivyo sasa nafikiri ni kujipanga tu, labda tuanze kufikiria referendum itakuwa wiki ijayo ama mwezi ujao. Na upande wangu nikisema haraka inavyowezekana tumalize mambo haya, tuendelee na mambo mengine ya kutafuta uchumi wa kitaifa na kuboresha uchumi. Naam.
Baadhi ya mabunge ya kaunti ambayo yamepitisha mswada huu kufikia sasa hivi ni kwamba yameupitisha kwa sauti moja, kumaanisha ya kwamba wengi walikubaliana nayo.
Naam.
Na ningependa tuzungumze kuhusiana na kupitishwa kwa sauti moja kunaashiria nini? Je, sauti ya mwananchi imefikishwa pale? Manake kulikuwa na hii shughuli ya kuhusisha umma, kupata maoni ya umma, ndiposa wale wawakilishi wa wadi wanapokwenda kupiga ile kura wanapiga kura kulingana na kile ambacho pengine wananchi walikuwa wanahitaji.
Naam.
Kwa sasa hivi tutasema ya kwamba sauti ya mwananchi imesikika katika yale mabunge ya kaunti, ama inaashiria nini?
Kwanza ningetaka kutoa pongezi kwa wananchi kwamba kwa muda huu mfupi, unajua kulikuwa na hatieti kwamba wananchi hawajaisoma BBI, hawaielewi, lakini ningetaka kupongeza juhudi ambazo ma MCAs katika counties wamefanya katika kipindi hiki kifupi, kuonyesha kwamba waliweza kuelimisha wananchi na wakaielewa. Ukweli ni kwamba wengi walikuwa wamemielewa hata hivyo, isipokuwa tu ni katika ule mchakato ambao ulikuwa nazungumzia kwamba BBI ilikuwa imechanganywa labda na siasa ya 2022. Ndio pale akawa labda mtu kwa sababu anajiweka mrengo fulani ndio anasema hajaielewa ama hajaisoma. Lakini ukweli BBI ukielezewa iko moja kwa moja na ina manufaa kwa kila mwananchi. Mtu wa Central ana lake ambalo amepata pale, mtu wa Coast, sisi wa Pwani tunaletu ambao tumepata, watu wa Rift Valley kuna leo ambao wamepata. Kwa hivyo kwanza ni kuwapongeza. Pili, bado kazi ipo kwa sababu hii BBI kupita, hii constitutional amendment kupita, hatimaye ni referendum, na referendum ni mwananchi mwenyewe ndiye ambaye atapiga kura. Ikiwa MCA atapiga, atapiga kama mwananchi na kura yake moja. Ikiwa mbunge atapiga, atapiga na kura yake moja kama mwananchi wa kawaida, mpaka hali kadhalika na rais na makamu wake na wale viongozi wengine ambao wanataka urais. Sasa mimi naona katika hizi wiki mbili ikiwezekana, tuwe tumemaliza na bunge, tumemaliza na rais naye aweze kupeana, Turudi sasa kwa wananchi kuwaelimisha zaidi, lakini wakati ambao tayari wameshakubali kwa kauli moja, sioni kama pia kutakuwa na tatizo kubwa la mibaraza mikubwa na mikutano mikubwa. Naona hapa ni kupanga tu tarehe ya watu kupiga kura, tuweze kupitisha na tuendelee mbele. Naona.
Ningependa tusalie kwenye hili swala la wawakilishi wa wadi, jinsi ambavyo wamepiga kura katika yale mabunge zaidi ya 28 ambayo tayari yameupitisha. Na tunapoangalia kumekuwa na tetesi, unapoangalia katika mitandao ya kijamii kuna wale ambao wanasema wawakilishi wadi wanapopiga ile kura hawakilishi yale ambayo pengine mwananchi alikuwa angependa.
Naam.
Wengi wanapiga kura kutokana na mrengo ambao wanaunga mkono, ikiwa kiongozi wa eneo hili alisema hivi, basi wanapiga kura kulingana na lile. Lakini mwananchi anapoelekea pale debeni, ndio viongozi watakuwa wamepiga kampeni na kusema ya kwamba kuna manufaa ya kuunga mkono BBI yenyewe, lakini mwananchi anajiamulia mwenyewe pale kupiga kura kwa usiri.
Naam.
Tunatarajia kweli tofauti yoyote kwa wananchi watakavyopiga kura na vile ambavyo wawakilishi wadi wametoa uamuzi katika mabunge ya kaunti?
Kwanza ningetaka nirekebishe uliposema kwamba mimi kama mbunge, wacha MCA, mimi nimechaguliwa na wananchi.
Naam.
Ikiwa nitapiga kura ama nitatoa maoni tofauti na yule mwananchi aliyenichagua anavyotaka, ni moja kwa moja kwamba ninajitoa 2022, sitarudi tena, kwa sababu mwananchi wakati anakuchagua akimaanisha kwamba wewe utamwakilisha vilivyo. Na lazima tukubaliane katika maoni, sio ukweli kwamba wananchi wote katika eneo bunge la Matuga ama eneo bunge la wadi watakubaliana kwamba hili ndilo, lakini unaenda na wale wengi, kwa sababu sisi tulioko vitini tumechaguliwa kwa sababu wengi ndio walitupendekeza, lakini wako ambao walitupinga. Huo ndio ukweli, lakini tunaenda na majority.
Naam.
Kwa hivyo ninaamini wale mwakilishi wa wadi waliokubali wamekubali kwa sababu ya wananchi, maoni waliochukua kwa wananchi. Na nimekutanguliza kwamba hata mkutano tuliokuwa nao Jumamosi iliyopita, wananchi waliokuwa pale wote walikuwa wanakubaliana kwamba BBI ni lazima ipite. Sasa tukija katika hii ngazi nyingine ya kwamba mtu anaweza kutoa maoni tofauti, hilo silioni likiwapo. Ijapokuwa siwezi kutoa swala la ushabiki kama nilivyosema kwamba labda mtu anaweza kuwa anashabikia kiongozi fulani mbele yake. Na hapo pengine tungezungumzia mpaka sasa swala la Baringo. Kwa nini wao peke yao mpaka sasa ndio wamekataa? Ni maajabu kwangu kwamba wao ndio wamekataa, wakijua kwamba kama sio katiba iliyoko sasa ambayo iliingia 2020, ikiwa wao ni wengi wao watu wa Rift Valley kwa ufupi nikinukuu vizuri, walikataa katiba hii, unaona. Na saa hii hizi katiba hii kumaanisha wao walikuwa hawataki kuwe na counties, walikuwa hawataki mambo ya majimbo kuwe na counties. Okay, kwa bahati nzuri imekuwako, na wengi wao mpaka sasa wanagombania viti vya ugavana, kumaanisha kama hii katiba haingepita hivyo viti havingekuwa wanagombania. Lakini wakati ikiwa katika hii BBI kiwango kikubwa zaidi ambacho mimi nakishabikia ni ile kuongeza fedha zaidi mashinani. Kwa sababu zikipelekwa counties zinaenda wapi? Ni mashinani, kila mtu anaweza kujiamulia pa. Lakini wao pia wamekataa hilo. Sasa nafikiri hapo ndio kuna kizungumkuti, ijapokuwa si maajabu kwamba labda hapo ndio inaweza kutokea tofauti, kwamba ikija kwa watu wa referendum sasa, wananchi kwa vile watakuwa wanatoa kauli yao moja kwa moja.
Naam.
Mimi nina imani ikiwa wale magavana ambao wako Baringo, wale waliotangulia wamewafanyia kazi wananchi na wameona tofauti ya counties na kabla ya counties, nina imani hata wananchi Baringo wanaweza ipigia kwamba tunahitaji hii BBI kwa sababu wao wameona. Sasa hapo kidogo ndio naona kuna tofauti, lakini kwa ujumla imani yangu ni kwamba wananchi wana maoni ya, au viongozi wana maoni ya wananchi, na sioni katika hii miaka 8 ya devolution ya hii ugatuzi ukilinganisha na miaka 50 hapo nyuma kwamba kiongozi yoyote ama mwananchi yoyote atasema heri pale zamani ilivyokuwa. Unaona?
Naam. Ningependa tuzungumze kuhusiana na yale maeneo ambayo yamepiga hii kura leo hii na kuamua, na hususan ningependa tuzungumze kuhusiana, tutaelekea eneo la Pwani, maanake umesema ya kwamba kuna imani ya kwamba watakapopeleka ule mswada basi kaunti zaidi pengine zitaupitisha. Tukizungumza kuhusiana na eneo la Mlima Kenya ambalo wakati huu wa siasa za BBI zenyewe kulikuwa na mgawanyiko ambao ilikuwa inashuhudiwa upande, kulikuwa na hofu ya kwamba kuna mgawanyiko, manake wengine wanasema ya kwamba kuna mgawanyiko upande huu unaegemea upande huu. Kuna wale ambao walisema ya kwamba ripoti yenyewe haikuwa na umaarufu hasa katika kaunti ya Murang'a, lakini tunavyoona ni kwamba Murang'a, Nyeri zimepitisha mswada wenyewe.
Ni ujumbe upi ambao pengine unafikia sasa ama ujumbe upi ambao wengi wanapata kabla ya siasa za mwaka 2022 kuhusu eneo lile?
Hii inamaanisha moja kwa moja kwamba wako baadhi wa viongozi ambao hawajui mashinani kunaendelea nini. Na ikiwa ni hivyo basi nafikiri wana kibarua kigumu sasa kuweza kujipeleka sawia na wale ambao wako mashinani ili waweze kurudi katika vile vyuo vyao ikiwa wanavitaka. Nafikiri hilo ndio somo la kwanza ambao wale viongozi ambao walikuwa wanasema kwamba mswada huu hauna maarufu, watu wa Mlima Kenya hawaupendi. Na ilikuwa ni maajabu kwa sababu katika hili swala la BBI, wakati na mimi niliwahi kuhudhuria mkutano mmoja Meru ambao ndio ulifanywa wa Mount Kenya, niliwahi kwenda mimi mwenyewe binafsi, na wakawa pendekezo lao ni kwamba sisi ikiwa hatutakuwa na one man one vote one shilling, sisi hatutaupigia debe mswada huu. Hiyo ndio nafikiri ilikuwa pointi yao moja katika ule mkutano wa Meru. Baadaye katika hii BBI one man one vote one shilling imewekwa. Wao ndio wameongezewa maeneo bunge zaidi ili waweze kupata ile nafasi waliokuwa wao, kiongozi ni mmoja, wao ni wengi. Wao ndio wameongezewa mgao zaidi katika hii BBI na ile sheria zilizoko. Alafu sasa wao tena eti wawe watakataa. Sasa hapa nilikuwa nashindwa watakataa kwa minajili gani? Na ndio maana nikasema wale viongozi ambao wanatoa hisi, walikuwa wakitoa hizi hisia za kwamba kule wananchi hawaupendi, basi nafikiri kidogo walikuwa hawajui kunaendelea nini, lakini naona wameweza kujua kwamba wananchi wa kule wanajua wanachokihitaji zaidi kuliko hawa viongozi ambao walikuwa wanaanza kutiatia hizo hisia. Kwa hivyo tukiendelea 2022 naona wao viongozi ndio ambao watakuwa na kibarua kuona kwamba wataweza kuiana vipi na yule mwananchi wa mashinani. Na nikiendelea mbele, mimi sioni hata tukienda kwa referendum ati Mlima Kenya uwe na shida na huu mswada, kwa sababu wao, mimi nasema nimenufaika mtu wa pwani, lakini na ukweli ni kwamba watu wa Mlima Kenya wamenufaika zaidi hata kuliko sisi watu wa pwani tukiendelea na huu mswada wa BBI na hii kubadilisha hii katiba kwa wakati huu. Naam.
Naam, kuna hili swala la kuhusishwa kwa umma na kama ulivyosema ni kwamba katika kaunti ya Kwale shughuli yenyewe bado inaendelea.
Naam.
Maeneo ambayo kaunti ambazo zimepiga kura zimekuwa zikifanya hivyo, na bado kumekuwa na ile tetesi kwamba pengine shughuli yenyewe haikutosha katika baadhi ya kaunti, lakini tunapoangalia kuna kaunti ambayo pengine ilikuwa inafanya shughuli yenyewe kwa siku moja.
Naam.
Unaona ya kwamba umma ulihusishwa kwa njia ya kutosha, na vilevile ningependa tuzungumze kuhusiana na dhana ya Wakenya na mafikira ya Wakenya. Manake kuna wale ambao walikuwa wakisema kwamba Wakenya, kunao baadhi ambao wanapiga kura ama wanafanya uamuzi kulingana na kile ambacho mwanasiasa fulani anasema. Lakini sasa hivi tunachoona ni kwamba walipeleka maoni yao kwa wale wawakilishi wa wadi, na wawakilishi wakapeleka maoni yao na kusema ya kwamba Wakenya wamesema hivi kwa sauti moja, licha ya zile tetesi katika eneo la Mlima Kenya kwamba BBI haikuwa na umaarufu.
Naam.
Wanasiasa tofauti walikuwa wakisema hivi, lakini tunaona kwamba umepitishwa pale. Tunaona ya kwamba Wakenya wametoa uamuzi kulingana na mafikra yao na kusema ya kwamba licha ya kwamba walisema ripoti yenyewe haina umaarufu kwa eneo hili, lakini sisi sauti yetu ni tofauti.
Mimi naona hapa kongole kubwa inaenda kwa yule mwananchi wa kawaida kwamba unajua hizi sauti nyingi zilizokuwa zikitokea kwamba watu hawajasoma BBI, haijachapishwa vitabu, ilikuwa inatoka kwa viongozi. Lakini mwananchi wa kawaida yeye alikuwa ametulia, kumaanisha kwamba labda kiongozi anazungumza yake, lakini yeye ashajua kunaendelea nini. Unajua ile dhana ya kuwa mwananchi wa kawaida hajui kunaendelea nini ama hana uamuzi wake kiubinafsi, nafikiri hapo ndio kidogo sisi viongozi wakati mwingine tunatatizika. Lakini ukweli ni kwamba hii BBI kutoka ilipoanzia, maeneo yote ambayo watu walizunguka katika ile mikutano kuchukua maoni, viongozi ndio walikuwa kwa majukwani wakizungumza, lakini si wananchi walikuwa pale wanasikiza yule aliyekuwa anataka kusikiza.
Naam.
Kwa hivyo kuanzia mwanzo walikuwa wanajua kunaendelea nini. Na hata baada ile nukuu ya mwisho ambayo ilifanyika pale nini KICC, naona ilichapishwa, ilitoka kwenye mitandao kila mahali, ile dokumenti yote vile ilivyo, ule summary kwa uchache vile inavyohitajika, na wananchi wakawa wanajua. Kwa hivyo mimi najua kwamba wananchi wa Kenya sio wajinga vile ambavyo labda watu wangetaka kuwafikiria. Huwa wanajua, pengine hujua wakati mwingine zaidi hata kuliko sisi. Na tukiendelea mbele, naona hilo ni jambo zuri kwamba mwananchi anaweza kukaa na akajiamulia. Na nafasi kubwa kama nilivyosema ni wakati sasa wa kupiga kura, ambapo sasa yeye mwenyewe atakuwa anataka kupiga kura. Katika hili swala la wananchi kuhamasishwa, Tumezoea kwamba kuhamasishwa mpaka tuwe na baraza, lakini kuna vyombo vingi tu ambavyo watu wanahamasishwa. Habari hizi za BBI, wa mawakili, wataalamu wamekuwa katika vyombo vya habari, maredio, ma TV, hata zile vyombo vya habari za nyumbani zile wamekuwa pale na wananchi wanasikiliza. Unaona. Kwa hivyo nafikiri hii dhana ya kwamba sasa kama ni public participation ni lazima kuwe na baraza kubwa. Baraza kubwa mtu inategemea ikiwa na wakati wa kuja ndio atasikiliza. Lakini habari ziko siku hizi na hii mitandao ya kijamii, habari zimejaa kila mahali na karibu karibu kila mwananchi saa hizi ana simu ya mkononi ambayo anapata zile habari. Na nafikiri sisi wanasiasa ndio huleta hizi tetesi, nafikiri na hawa mashirika ambayo sio ya kiserikali wanaenda kotini, wananchi hawajahamasishwa, wananchi nani. Lakini ukiangalia ukweli katika karne hii, sio lazima uwe na karatasi ndio uweze kusoma eti kwamba ndio umejua. Habari ziko kila mahali, ni mwananchi mwenyewe aamue.
Naam, na tunatumai ya kwamba kaunti ambazo bado zimesalia ya kwamba shughuli yenyewe inaendelea vyema, na ningependa tuzungumze kuhusiana na kaunti ambazo bado zinatarajia kwamba zitapigia kura, zitajadili na kutoa uamuzi wake, moja wake ikiwa kaunti ya Kwale ambayo wewe ni mwenyeji kule.
Unaona?
Kaunti ya Baringo ilikuwa mojawapo ya zile kaunti ambazo zilikuwa za kwanza kujadili ule mswada na kutupilia mbali, na ndio kaunti ambayo kufikia sasa bado imesema la. Unaona ya kwamba kaunti ambazo leo hii Super Tuesday itaathiri kaunti ambazo pengine zilikuwa na zina mipango ya kuupinga, lakini zimeona hali imekuwa vipi, hivyo basi wanapoenda kutoa ule uamuzi wao, basi watabadilika wasiwe katika pengine kama kaunti ambayo ilisema la, lakini mambo yakakwenda tofauti.
Mimi ninaamini kaunti ya Baringo ilisema la ilikuwa na sababu zake. Na wale ambao pengine wangetaka kusema la, mimi pia ningetaka waseme kwa sababu zao, sio kwa sababu eti Baringo imefanya. Ikiwa itaenda hivyo, basi itakuwa ni jambo la kuhuzunisha. Ni kama hili swala la kuwa labda MCAs walipatiwa milioni 2 grant ndio maana wanapiga. Hilo ni swala la kuhuzunisha pia, kwa sababu ikiwa bunge linapiga kwa sababu ya milioni 2 ambazo za wakati mmoja, basi hilo itakuwa ni swala la kuhuzunisha. Mimi naamini mabunge sahihi wanajadili na kutoa kauli yao kulingana na manufaa ambayo yako pale kwa BBI. Kwa hivyo na swala zima lile lingine ambalo lilikuwa limebaki la kwamba labda tukija kwa referendum either tuwe na swali moja ama tuwe na maswala mengi. Basi mimi ningetaka kuwe na swala moja, lakini ingekuwapo basi tungesema labda, mimi kwa upande wangu ningetoa pendekezo kwamba kwa zile counties ambazo watasema wao hawataki, basi BBI ikipita wao wabakishiwe mgao wao wa 15%. Wale wengine basi kila mtu anataka. Sasa ulisema hutaki, maanake ni swala kubwa la kaunti ambao watakuwa wanapata manufaa ni kwamba asilimia zinaongezeka kutoka 15 mpaka 30. Hii inamaanisha kaunti ya Baringo na wale wengine ambao pengine watapigia la ni kwamba wao hawataki. Sasa kungekuwa kuna maswala kwamba watiki, mimi ningeongeza kwamba kwa wale ambao wamekataa wacha wabaki, maanake wenyewe hawataki. Lakini ikiwa nyingi zimekubali inamaanisha wale ndio wapate. Lakini sasa na hakika hata wao pia hawangetaka wakose. Ndio nikasema hapa kuna huzuni ya kwamba watu wakati mwingine wanapiga kura ama wanatoa maoni sio kwa sababu ya vile wanavyotaka, lakini kwa sababu ya ushawishi wa mtu binafsi. Na pengine mimi ningeongezea kwamba ningekubali kwamba labda kuna wengine hawataki hilo, wakijua kwamba labda atakaye kuwa rais 2022 atakuwa mtu wao. Ina maana moja. Saa hizi wanazungumzia 35% ikienda kwa counties. Inamaanisha rais katika ile national government atabaki na 65%. Lakini ikibaki vile ilivyo sasa, labda mafikira yao, najaribu kufikiria kwa nini wanaweza kataa, ni kwamba kwa sababu atakayekuwa pale ni mtu wao, basi wacha wale wengine wapate kidogo, mtu wao abaki na 85%. Na kwa sababu imetokea kuanzia uhuru kwamba yale maeneo ambayo huwa na kiongozi hupata manufaa zaidi, basi wao wanadhani labda ile 85 itakuwa sasa ni yao. Unajua ni kama wao watakuwa ni milki. Ambao kusema kweli hayo ni mawazo ambayo ningetaka yalaanike, kwa sababu ikiwa Kenya ni moja, mimi na imani hata ikiwa pengine wewe utapata kiongozi wa kabila lako pale, lakini katika ile hali ya kuwa na Kenya moja, kama kiongozi, hata mwananchi wa kawaida ungetaka ufikirie na wale wenzako ambao wameteseka kwa muda mrefu, wamekuwa marginalized kwa muda mrefu, na wao pia waweze kunufaika katika karne hii. Hiyo mimi ningeona ndio ingekuwa wazo zuri. Hata ikiwa mtu anafikiria wacha ibaki pale, manake itakuwa yote ni yangu. Sione kama hiyo inaleta umoja. Umoja ni kuona kwamba maendeleo Yanafika kila mahali sawa, na kwa sababu imeonekana kwamba kutoka tupate uhuru, ule mgao ukibaki pale juu Nairobi kwa wale ambao hawana rais ama hawana kiongozi aliyeko karibu na rais wanufaike, basi wacha zipelekwe angalau asilimia kubwa iende mashinani, waweze kujipangia wenyewe ili nao waweze kujileta mbele. Naam.
Manake unaposoma ripoti ya BBI kuna yale mengi ambayo inazingatia. Kwa mfano, umezungumza kuhusiana na nyongeza ya mgao wa pesa katika kaunti kutoka hiyo asilimia 15 hadi 35, na cha muhimu ni kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yako kule chini yanapata ile fursa ya kupata maendeleo zaidi, makundi ambayo yalikuwa yametengwa vile vile yapate ile fursa ya kusikika, sauti yao kusikika.
Naam.
Na ningependa tuzungumze kuhusiana, ndio kunao mazuri ambayo yako katika BBI. Viongozi wamepiga kura kuonyesha ya kwamba wanaona huo ndio mwelekeo ambao unastahili, lakini ningependa tuzungumze kuhusiana na hatari ya kuingiza siasa katika mchakato mzima. Maanake ilifika mahali ikakuwa ya kwamba kuna upande ambao unapinga haya kutokana na pengine mirengo ya kisiasa, lakini bado kuna yale ambayo Wakenya wanahitaji yaimarike, kama vile kupunguza ghasia wakati wa uchaguzi.
Naam.
Hivyo basi tuzungumze kuhusiana na athari ya siasa katika pengine jambo ambalo lingekuwa nzuri kwa taifa.
Hii sioni kama tunaweza, mimi kivyangu ningesema ingekuwa ni ubora mambo haya mawili yaangaliwe tofauti tofauti, na hata nikizungumza na wananchi, kwa wale ambao labda wana wasiwasi juu ya jambo hili, huambia wacha tuzungumze mambo ya BBI, na kwa sababu BBI tuna imani kwamba itapita kabla ya 2022, tutakuwa na nafasi ya kuzungumzia viongozi kama ni masuala ya urais, ni masuala ya prime minister wakati huo, baada ya BBI kupita. Lakini sasa tusisahau kwamba pia tuna historia. Tukiangalia historia ya kwanza ya katika huu mchakato wote wa kikatiba, hata kabla ya 2010 ile referendum ya 2005 ilikuja, kukakuwa na huo mazungumzo na referendum, lakini ikawa pia ina miundo msingi ya kisiasa ambayo ilikuwa itakuja 2007. Hiyo ni historia ambayo hatuwezi kuisahau ama tukasema haikuwa. Na tulipokuja kupitisha hii ya 2010 pia, hali kadhalika ilikuwa hivyo hivyo. Unaona, ni kama ambaye wale ambao walikuwa wanasapoti walibaki kivyao na wale ambao walikuwa wanaipinga nao wakabaki kivyao kufikia 2020, hatimaye uchaguzi wa 2013. Kwa hivyo nafikiri pia Wakenya wana hiyo kumbukumbu ya kwamba kawaida referendum pia huchangia ni vipi kura zitapigwa katika uchaguzi ule ule. Na nafikiri mpaka sasa ilikuwa tayari ishara ni kama ambayo inaonyesha hivyo kwamba wale ambao wanaiunga mkono katika zile ngazi za juu ni kama wako kikundi kimoja, na wale ambao pengine hawaiungi mkono wanaelekea mrengo fulani. Lakini uzuri kwa hii sasa ya tunayoizungumzia saa hii ya 2021 ambayo tunaizungumzia, sio ni kama kutakuwa na upinzani kama ule uliokuwa pale wa 2010 na hata ule nyingine wakati wa 2005, kwa sababu kila mtu anaona. Alafu pia hata kama kiongozi angetaka kujitoa, na nafikiri hilo ndio limefanya, ukiendelea mbele unaona hata wale waliokuwa wanapinga sana saa hii wanasema sisi hatuipingi, sisi pia hatuipingi, kwa sababu wamejiona kwamba wamekuwa so isolated, yani wananchi hawako na wao kabisa, itakuwa vigumu kuwageuza. Na ni kama ambao basi wakiipinga na wakishindwa moja kwa moja, kama vile nilivyotanguliza kwamba kawaida ya referendum huenda mpaka uchaguzi, ni kama watakuwa wameshindwa mpaka ule uchaguzi, na hisia hizo zitakuwako na sio rahisi kwamba utazitoa. Kwa hivyo hii kidogo naona hata wale ambao wangekuwa wangetaka kuipinga, naona wanaiogopa kwa hilo kwamba wakishindwa ni kama atakuwa ameshindwa 2022 kulingana na historia vile zimeshakuwa kuanzia referendum ya 2005 mirengo iliyotokea, 2010 mirengo iliyotokea na hii. Kwa hivyo mimi naona hapa safari hii labda kidogo kutakuwa na utofauti kwa sababu ya ile historia ambayo iko.
Na manake umeibua swala ambalo nilikuwa nikuulize kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao tumeshuhudia katika wiki ambayo imepita, wiki hii vile vile. Hapo awali walionekana ya kwamba walikuwa wakipinga, kisha inafika dakika za lala salama, pengine baada ya kuona jinsi ambavyo mabunge mengine yamepiga kura, wanasema pia wanaiunga mkono. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na kuwarejesha pengine wale ambao walikuwa wamepinga, wanahisi ya kwamba wametengwa, hivyo basi wanaona wanapounga mkono basi wanarejea katika mikono salama. Je, jukumu litakuwa ni lipi kwa upande ambao pengine utakuwa umeibuka mshindi katika kuunganisha sasa taifa nzima, kuhakikisha kwamba hakuna eneo ambalo litasalia likihisi ya kwamba kutokana na uamuzi wetu basi tunahisi ya kwamba tumetelekezwa kwa kiasi fulani?
Kama nilivyotanguliza pale mwanzo, Wale waliokuwa wanapinga kwa bahati mbaya mpaka sasa, na ikiwa yuko mmoja ambaye bado anapinga, angetaka mimi mumpatie fursa aje katika hapa na azungumze ukweli, kwa sababu hata nikiwa Lamu nilikuwa na viongozi wengine ambao anapinga ya maeneo yale yale, sitawataja majina, na nilizungumza nao ana kwa ana. Mkamuuliza kwa nini wewe unapinga? Anasema oh, katiba hii ikipita Lamu itapoteza fedha. Namwambia ndugu yangu, hesabu tumeshafanya. Mimi mwenyewe ni mhandisi, niko karibu na mathematics. Ukitaka tukae formula yote tu apply kutoka mgao wa 15% mpaka 35%. Lamu County inaongezewa fedha milioni 400, takriban half a billion. Lakini yeye sasa anasema sisi tutapoteza. Haya, nipe hiyo formula yako ambayo inaonyesha inapoteza, hana. Na unajua kwa kawaida mtu kama hataki jambo atatafuta ubaya hata kama ni wa urongo, lakini ningesema mtu aje azungumze kwa ukweli, ademonstrate kwamba katika hii katiba kuna kaunti yoyote ambayo inapoteza. Usisahau kabla ya hapo, katika hii katiba tuliyoko nayo sasa ilikuwa inaeleza wazi wazi ni idadi gani ya watu ambayo inahitajika iwe na constituencies, iwe inaweza kutimia ifanywe eneo bunge. Na wakati huo ilikuwa katika hii kila baada ya miaka 10 huwa IEBC inatakikana ifanye marekebisho, waangalie upya. Ukweli ni kwamba tungebaki na hii katiba tulionayo na marekebisho hayo yangefanywa. Kuna baadhi ya macounties, hasa counties ya Lamu ambayo ina watu wachache, hawaingetosheleza kuwa na viti bunge. Lakini katika katiba hii imejieleza wazi wazi kinaga ubaga kwamba constituencies zile zilizoko hazitaguswa, zitabaki vile vile. Hiyo ni jambo ambalo, lakini bado mtu anakuambia hilo halipo bwana, mwazungumza nyinyi. Sasa sijui kama ni mtu, lakini na imani viongozi wote wamesoma, sitaki kutumia kwamba mtu hakusoma, isipokuwa ni kusudi tu kupotosha watu. Lakini kwa bahati nzuri sasa viongozi kama hawa wananchi wameweza kuwaona kwamba wanazungumzwa kwa manufaa yao binafsi, labda na mtu binafsi, labda wao huahidiwa kitu kwamba labda kila wiki nitakupa kitu hiki uendelee kuzungumza maneno haya. Lakini na imani hata yeye mwenyewe akikaa na Mungu wake usiku aangalie BBI vile ilivyo, ikiwa ni mkweli hawezi kuipinga. Na ndio hapo nikasema sasa wananchi wameanza kuona ukweli na siasa. Na nikasema ikiwa ni siasa ya 2022 hiyo bado itakuwako. Hata ukipitisha BBI, ikiwa una kiongozi wako mwenyewe utampigia debe, utampigia debe. Hali kadhalika hata BBI ikianguka. Kwa hivyo sioni kwa nini watu wazungumze urongo kwa wakati huu ambapo tunahitaji maendeleo na tunahitaji hasa swala la usalama ambalo tumelizungumza, wewe mwenyewe ndio umelitajia pale mbeleni. Kila baada ya uchaguzi kuanzia tupate multipartyism, tuwe na vyama vingi, ni lazima kuwe na ghasia. Na ikiwa huu mabadiliko haya tunayoyazungumzia yataweza kusimamisha hilo, anayefaidi ni mwananchi wa kawaida. Ile kupotosha watu kwamba oh, kwani hata ikipita utaongezewa pesa wewe, hakuna wakati ambayo serikali itaweza kuongezea ati kila mwananchi amuongezee kwa sababu ya katiba. Lakini wakati kuna amani, anayenufaika zaidi ni mwananchi wa kawaida. Yule yule mama mboga tunayemzungumzia atakuwa na nafasi yake, amepiga kura, amerudi, ameenda zake Wakulima Market, ameenda Marikiti, amenunua vitu vyake, anauza, ile imemsaidia. Ghasia ikitokea, sisi viongozi wengi tuna rasilimali ambazo hata tusipoenda sokoni kwa mwezi mmoja bado tuna mafriji na mafriza na nini, bado tunaweza kuishi. Lakini yule mwananchi ambaye ni lazima atoke ndio aweze kupata chakula chake, amani ni muhimu zaidi. Na itakuwa ni aibu kiongozi yoyote aweze kusema hati yeye haoni kwamba hilo ni jambo la maana. Nafikiri huyo ndiye atakuwa ni adui mkubwa wa yule mwananchi wa pale chini. Naona
Naam, ningependa tuzungumze kuhusiana na yale manufaa ambayo pengine kunradhi, upande wa pwani mnatarajia kupata kutokana na BBI yenyewe, manake kama ulivyozungumza ni kwamba mgao wa fedha utaongezeka pale katika eneo lile la Lamu vilevile, kumaanisha kwamba fedha zitafika mashinani kwa mwananchi. Bali na hayo, ni kipi ambacho kingine ambacho mnaona kweli kunayo manufaa kwa wapwani katika mswada huu?
sisi watu wa pwani, na nimetanguliza kwamba siwezi kusema kwamba yote yaliyoko kwenye BBI yananufaisha mtu wa pwani, lakini inabidi kama kiongozi ama mwananchi wa kawaida uangalie yale mazuri unayopata na machache uangalie ni yapi ambayo yanakunufaisha zaidi. Sisi pwani tumekuwa na tatizo kubwa la ardhi, na tunashukuru katiba yetu ya 2010 hii tuliyoko nayo sasa ilikuwa imetoa mwelekeo mpaka kutoa ile tume maalum ya National Land Commission. Lakini kwa bahati mbaya katika hiyo hiyo katiba ilikuwa imepeana uwezo kwa muda fulani kwamba huo muda ukiisha huo uwezo huo Haupo. Katika kile kipindi cha kwanza nitazungumzia, na nafikiri kila mpwani atakubali, ile kamati ya kwanza iliyokuwa chairman wake ni Profesa Swazuri. Yako maeneo ya ardhi pwani ambayo yaliweza kufuatiliwa na kutolewa na wananchi wakagawanyiwa kupitia hiyo sheria, sio kupitia ati rais amesema ama kupitia waziri amesema. Kwanza hata kisheria waziri alikuwa hana uwezo wa kubadilisha hizo title, ilikuwa ni koti peke yake. Lakini katika hiyo akawa amepatia hii tume nafasi hiyo. Nafasi hii ilikuwa imeisha. Tume iliyoko sasa haina huo uwezo. Lazima wananchi wangu, najua tumepetition bunge Golini Settlement Scheme, kuna shamba la kuna block 12, block 13, Vipingo kule Lamu, kila mahali hayo matatizo yapo, na wabunge wameleta hizo petition kwa bunge. Lakini ukweli ni kwamba kisheria uwezo bado ni mpaka uende kotini, ambao mwananchi wa kawaida hana huo uwezo. Katika hii katiba ambayo tunaizungumzia, mbali na kwamba imeweza kupa nguvu zaidi haya maeneo ya macounties ambao sisi ni watu wa majimbo, wameregesha uwezo tena katika hii tume ya National Land Commission kwamba waweze tena kuangalia upya zile dhulma za kiuzamani na nyingi ziko maeneo ya pwani na kupatiwa uwezo wa kuweza kubadilisha zile title na kupeana kwa wananchi. Hili kwangu sioni ikiwa kuna mpwani yoyote atalipinga, kwa sababu kila mpwani saa hizi hata ukienda zile radio station sehemu zingine watakuambia tu matatizo kubwa, na ni kweli. Kwa hivyo hili linasaidia, na imani sio pwani peke yake, hata maeneo mengine, kwa sababu hata ile tume iliyokuwako sio kwamba ilishughulikia pwani peke yake, najua kuna maeneo mengine ambayo yalinufaika. Pili, kuna jambo ambalo ni la kijadi ambalo tunalikubali kwamba kutoka tupate uhuru na hata kabla ya uhuru kuna maeneo mengine yalikuwa yanashughulikiwa zaidi kuliko maeneo mengine, na tupende tusipende, kila mtu anajua, hata mtu wa Mlima Kenya, kwamba kuna kaunti zingine ambazo zimekuwa marginalized. Wao wenyewe kama hawajui sahihi, wanajua kwamba kuna kaunti nzima ambayo ilikuwa haina lami. Ni huu wakati huu wa devolution wa hizi kaunti ndio wameweza kuona lami. Nikizungumzia eneo la Lamu ambayo tulikuwako last week, na hili pengine watu watashangaa kwamba kabla ya devolution Lamu County yote ilikuwa na 100 meters of tarmac road. Pale Witu kuna sehemu inaitwa, so you can imagine a whole county 100 meters, na hapo watu wasinukuu vibaya kwamba ni 100 kilometers, mita 100 kutoka ulimwengu uanze mpaka hii devolution ndio kidogo ameongezewa kilomita karibu kuanzia pale Nyongoro mpaka pale kama kilomita 90 hivi.
Kaunti nzima. Naam.
Lakini kipindi chote walikuwa, pengine pia watu hawajui kwamba katika eneo langu bunge la Matuga kutoka uhuru upatikane ama kuanzia nina kilomita 16 na zingine mbili unusu zinazoenda pale Kenya School of Government, kumaanisha na kilomita 18 constituency nzima. Ukilinganisha na zingine za hapa Kiambu, nafikiri wao hazungumzi mambo ya kilomita ni ngapi, manake ziko kwa maelfu. Ukizungumzia upande wa hospitali, Kwale County haina level 5 hospital ukilinganisha na kaunti nyingine kama hizi za hapa ambazo labda tukizungumzia Kiambu County kama sikosei ina hospitali labda 5 6 katika kaunti moja. Sisi hatuna. Juzi tukizungumzia mambo ya corona, wasikilizaji wengi walishangaa kwamba kwa mara ya kwanza thanks to devolution Kwale County ina vitanda viwili vya ICU. Miaka hiyo yote hatukuweza, maanake ilikuwa ni serikali kuu na haileti. Kwa hivyo kuna sheria ambayo ilikuwa katika ile katiba ya 2010 kwamba pia kulikuwa kuwe na mgao maalum, mbali na mambo ya hii county revenue allocation kwamba kila county ipate ule mgao, kulikuwa kuna pesa maalum ambayo ilikuwa inaitwa equalization fund. Hii nayo ilikuwa imepatiwa muda, na ni bahati mbaya kwamba sijui kwa nini watu walifikiria wale wataalam kwamba dhuluma zilizokuwako kwa miaka 50 zinaweza kutatulika kwa kipindi cha miaka 6. Manake ndio muda uliokuwa umepatiwana, mbali na changamoto kwamba pia hazikutoka. Sasa katika ule upande wa equalization pia zimeregeshwa tena kwa muda wa miaka 30. Na ukiangalia mambo ya equalization inahusu hasa sisi maeneo ya pwani na maeneo ya Northeastern kwa kifupi, ukiangalia ndio ambayo inatulenga. Kwa hivyo sisi ama mimi kama kiongozi naona hili ni jambo muhimu sana. Tukiweza mbali na ule mgao wa CDF, mgao wa county, kuna fund, kuna pesa maalum ambazo zinalenga yale maeneo ambayo yalitengwa, na haya maeneo yapo. Najua viongozi wenzangu watasema hiyo sababu nyinyi mlikuwa wavivu nyinyi, lakini nataka nimwambie ni tajiri gani Mlima Kenya aliweza kuweka lami ya umma kilomita 50 kwa sababu hati yeye si mvivu? Hakuna. Ni serikali iliyofanya vile, kwetu haikufanywa.
Unaona? Kwa hivi sasa kutoka hii mchakato mzima uanze ya kwamba kulikuwa wakati wa Jubilee wakiingia kwamba watakuwa wanafanya kilomita 1000 kila mwaka katika yale maeneo. Kwangu constituency yangu sijapata hata kilomita 1. Unaona? Kwa hivyo imani yangu inabaki kwamba ikiwa hii devolution itaongezwa na hii equalization fund sasa ije. Na uzuri equalization fund ilikuwa inakuja kwa maeneo bunge. Fedha hizi inaweza kuzitumia ama kiongozi aliyewekwa anaweza kuzitumia kuweka miundo msingi ile ambayo ilikuwa inakosekana, na hii ni fedha maalum. Kwa hivyo mambo ya ardhi, mambo haya ya equalization fund, mambo ya constituencies ambazo mimi mwenyewe pia ni katika wale katika katiba hii iliyoko, Kwale County imeweza kuongezewa maeneo bunge, hali kadhalika Mombasa County, hali kadhalika Kilifi County, kulingana ni mambo ambayo moja kwa moja yanasaidia yale maeneo ya pwani, hasa yale ambayo yalikuwa yamebaki nyuma, kwa sababu watu wanauliza, oh, constituencies zikiongezeka pesa zitatoka wapi?
Manake wengi wanafikiria kuhusu viongozi ambao watakuwa wameongezeka vile vile.
Viongozi watakuwa wameongezeka ni wakina nani? Unajua, hii ndio nikasema watu wazungumzie ukweli. Na ikiwa ni mgao, hata kama uchumi hautaongezeka, pesa ile ile, mi huwa nawaambia, pia ni mwanahesabati, ikiwa nina shilingi 100 na nimesema nitakupa 15%, inamaanisha nitakupa shilingi 15. Nikikwambia nitakupa 35% haimaanishi mpaka shilingi 100 yangu iongezeke. Inamaanisha 100 ile ile sasa ndipo nitakupa 35, si ndio? Sasa katika hilo mswada unaoleta kwamba viongozi wataongezeka, isipokuwa labda maeneo ya bunge ambayo yataongezeka wawakilishi, lakini wajue wale wawakilishi wa bunge wakiongezeka ni mshahara.
Wawakilishi.
Kwa mfano sisi saa hizi katika constituency yangu mshahara wangu ni mmoja, lakini na mgao wa CDF ambao ni mmoja, si ndio? Mgao wa CDF si mshahara wangu, na safari hii unawekwa kwenye katiba. Unaenda kwa basari, unaenda kwa mambo ya kujenga mashule, mambo ya security, hiyo ni mambo ya wananchi wa kawaida. Ikigawanywa mara mbili, okay, mshahara wetu ukiongezeka, kama mshahara kwa mfano, na pengine wananchi wajue basic salary yetu mbali na zile kama ni claims, ni sitting allowances ni 600,000. Unaona? Zitaongezeka mara mbili, ni kweli itakuwa 1.2 million. Lakini mgao wa CDF ambao unaenda kwa mwananchi utaongezeka kutoka ile ninayopata sasa, na nimefanya hesabu katika eneo langu bunge la Matuga, kutoka milioni 137 mpaka milioni 200. Sasa ambaye amenufaika zaidi ni yule mbunge na mshahara wake, ama ni yule mwananchi ambaye atakuwa amepata zaidi ya milioni 60 katika kuongezewa mgao wa basari na mgao wa kujengewa mashule? Manake kwangu mpaka sasa kuna watu wanakaa chini na wengine wanakaa chini ya miti, madarasa hayajatosha. Anayenufaika zaidi ni nani? Na ndio nikasema inafika wakati mtu angalie, ni kweli sio kwamba kila jambo linakufaidi, lakini katika yale unayopoteza na unayofaidi ni gani ambayo yana uzito zaidi? Kwa hilo anayefaidika zaidi ni nani? Ni mwananchi. Na hata vile vyuo vya pale juu ambao vitaongezeka, ambao tutazungumza, pengine watu wanafikiria oh, kutakuwa na ma prime minister na deputy itakuwa ni, lakini ikiwa lengo la kuongeza vile vyeo ni kuona kwamba hakutakuwa na ghasia, basi kwangu mimi tungefanya ile loss ambayo huletwa na ghasia kila baada ya miaka 5. Ukumbuke kwamba tulipofika 2007 uchumi wa nchi ulikuwa umefika 7%. Baada ya ghasia ukarudi mpaka asilimia takriban zero ama negative. Sasa ukiangalia hasara hiyo na ile kama ni hiyo mishahara ambayo kwa mfano watakuwa wanapatiwa wale ambao watakuwa pale, utaona kwamba ile faida ambayo mwananchi wa kawaida atapata ni nyingi kuliko ile mishahara ambayo tunazungumzia.
Naam.
Na nafikiri hii ndio baadhi ya masuala ambayo viongozi wanatakikana wayazungumzie kiukweli, sio kwa sababu ya mrengo ya kwamba mimi ninapinga kwa sababu fulani amesema.
Kuwaeleza wananchi ukweli.
Je, we mwananchi wa kawaida, ni kweli kuna prime minister, mbali ya kuwa katika katiba amesemekana hata patiwa mshahara, tuseme pia apatiwe mshahara, ni mtu mmoja, lakini wewe ile madhara ambayo unapata, watu wangu wa Matuga, usisahau kwamba ghasia zikitokea kwa bahati mbaya pia huwa zinakuja kwangu. Kaya Bombo ni Matuga kwangu, ukisema Mlungunipa bado ni jirani, Msambweni pati iko. Kwa hivyo sisi ndio ambao tunaumia, hatuwezi kwenda Kongowea. Je, hasara ile na hii ya mshahara ya mtu mmoja ama wawili, manufaa ni yapi? Nafikiri mwananchi yoyote ama mtu yoyote ambaye ana akili za kuelewa atasema kwamba ni sawa, Pengine mtu atapokezwa zaidi, lakini haya manufaa ambayo nitapata ni bora zaidi kuliko haya ambayo tunaongelea. Lakini kwa sababu ya mirengo watu huchukulia jambo dogo wakalifanya ndilo kubwa ili kupoteza yale manufaa kwa watu wengi. Ikiwa katiba hii kwa mfano ingeanguka, sisi watu wa pwani na Wakenya kwa ujumla, kwa sababu wa pwani ni Wakenya, mimi sio yule ninasema pwani si Kenya, mimi nasema pwani ni Kenya, tutakuwa tuna manufaa zaidi, mbali na kuongezea hiyo mambo ya devolution, mbali na hii mambo ya equalization fund, mbali na hii mambo ya kwamba matatizo yetu ya ardhi pia tuweza kuiangalia. Naona ni plus kwa kila mtu Mkenya.
Naam. Naam, muda umetupa kisogo, lakini nitakupa dakika moja unusu na nusu angalau uzungumze kuhusiana na ndoa ambazo tunashuhudia sasa hivi za wakati wa maridhia hii, huu mswada wa BBI, kumekuwa na ndoa za kisiasa ambazo zimeshuhudiwa. Wengi wanauliza ikiwa zitadumu hadi mwaka wa 2022 wakati wa uchaguzi, ama tutarajie mambo tofauti ukiangalia jinsi ambavyo siasa za Kenya huwa, na vilevile uzungumze kuhusiana na pengine siku za usoni tutarajia nini kutoka upande wa ANC?
Nikianza na hili la upande wa ANC, ni kwamba mimi kama mbunge wa ANC, kinara wetu Musalia Mudavadi amejitokeza kimasomaso kwamba yeye atawania. Na pia ningetaka wale ambao wana maoni tofauti katika ya wale ambao wamejitokeza ambao wanawania hiki kiti aweze kumkosoa Musalia, kwa sababu katika maono yake hasa akizungumzia masuala ya uchumi, na kila mwananchi saa hii anazungumzia vile uchumi umekuwa mbaya. Naona ni kinara wa ANC ambaye amezungumzia swala hili, na ni ubora ikiwa katika zile ndoa ambazo nazungumzia ziwe ndoa ambazo ni za kuwanufaisha wananchi. Ni nani kati ya wao ambaye anaona ana maono zaidi ya kusaidia hii nchi kwenda mbele? Swala la kuwa pengine ikiwa kutakuwa na zitadumu ama hazitadumu, ukweli ni kwamba kutoka tupate huu kwamba tuwe na multiparty, kuwe na vyama vingi, sioni ikiwa kuna wakati kiongozi yoyote wa nchi ataweza kuchaguliwa urais akiwa yeye peke yake. Kwa hivyo ndoa zile tunazozizungumzia, mimi naona kwamba ni lazima zidumu ikiwa ni kweli wanataka wapate huo uongozi na ziongezewe nguvu. Nasema hivyo kwa sababu hata sisi wa pwani, nikimalizia, ni kwamba nasi pia safari hii huwa tunasema hatutaki tuwe sisi ndio menu tu kila wakati tunaletewa tule nini. Tunataka na sisi tuweze kupanga wenzetu nao pia watakula nini. Kwa hivyo mimi naona hizi ndoa zitadumu na zitaongezeka nguvu, kwa sababu ukiangalia sisi wa pwani hatuja kwa umoja wetu tuliokuwa nao, na nafikiri kwa bahati nzuri safari hii umejitokeza kimasomaso. Lamu tulikuwa wabunge 28, viongozi 28, na tarehe 6 tutakuwa Kwale County kama viongozi wa pwani, na tunatarajia zaidi ya viongozi 30 wale ambao kuanzia maseneta, wabunge, magavana ambao wako pale. Kwa hivyo ndoa zilizoko, ule umoja ambao watu wanataka kuungana, naona ndio njia mojawapo ya kuona kwamba mtu anaweza kunufaisha wananchi. Na sisi wa pwani pia tuko katika kujipanga na tunajipanga kwa kasi sana. Usiwe na ile mafikira kwamba pwani kawaida huzungumza tu, lakini baadaye safari hii tunajipanga. Na tukijipanga, tunajipanga kuona kwamba tutaungana na wenzetu tuweze kugombania kile kiti cha urais, manake hapo ndio kila kitu, hapo ndio kuwa kinakwamia hapo na kinaanzia hapo. Safari hii tunataka tuwe hapo.
Naam, shukran.
Naam.
Tutakomea hapo kwa leo, lakini shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Tumekuwa tukizungumza naye Kassim Sawa Tandaza ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Matuga. Tumeangazia mengi hususan kuhusiana na mchakato wa BBI.